Leo ni siku muhimu katika historia ya taifa letu, kwani tunashiriki katika kuchagua viongozi watakaowakilisha wananchi kwenye ngazi za serikali za mitaa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kuwa uchaguzi huu unafanyika kwa amani, unafanyika kwa utulivu na unafanyika kwa haki. Ndugu wananchi, ninafurahi kuwa hapa katika moja ya vituo vya kupigia kura ambapo wananchi wetu wanapata nafasi ya kuchagua viongozi watakaowaongoza katika maendeleo ya maeneo yao. Uchaguzi huu ni sehemu muhimu ya mchakato wa demokrasia yetu, kwani serikali za mitaa ni nguzo kuu katika utawala bora na usimamizi wa maendeleo ya kijamii. Napenda kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Rukwa kwa kujitokeza kwa wingi sana katika zoezi hili la kupiga kura. Hii inaonyesha wazi kuwa wananchi wa mkoa wa Rukwa wanatambua umuhimu wa kuwa na viongozi bora na wanashirikiana na serikali katika kuhakikisha kuwa kila eneo linapata uongozi wenye tija ya maendeleo. Hii ni ishara nzuri ya umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi wetu wa mkoa wa Rukwa. Ndugu wananchi, nchi yetu imejaliwa sana tunu ya amani, utulivu tangu tulipopata uhuru mwaka 1961. Ni imani yangu kuwa tutadumisha amani katika uchaguzi huu ili tuweze kumaliza kwa amani na utulivu. Natoa rai kwa wananchi wote kutoshiriki katika vitendo vya vurugu, uchochezi au uvunjishi wa amani wakati wa uchaguzi huu. Tuonyeshe dunia kuwa sisi Tanzania ni taifa lenye amani na utulivu, ambapo kila mtu ana haki ya kuchagua bila hofu au shinikizo lolote lile. Vile vile ni muhimu kwa kila mmoja wetu kuhakikisha kuwa tunatimiza wajibu wetu wa kuwashawishi na kuwahamasisha wengine kutekeleza haki yao ya kikatiba ya kupiga kura. Huu ni wakati wa kuonyesha dhati ya demokrasia yetu, na kila kura itakuwa na umuhimu mkubwa kwa maendeleo ya maeneo yetu na taifa letu kwa ujumla. Serikali haitomfumbia macho mtu yoyote mwenye nia ovu ya kuvuruga tunu ya amani na utulivu katika mkoa wetu wa Rukwa. Tutachukua hatua kali za kisheria kwa yeyote atakayefanya vurugu wakati huu wa kupiga kura na baada ya kupiga kura. Mwisho, niwatakie Wanarukwa wote uchaguzi mwema, kupata viongozi wetu wa serikali za vijiji, viongozi wetu wa serikali za vitongoji na viongozi wetu wa serikali za mitaa. Tuendelee kudumisha amani na upendo katika kipindi chote hiki cha uchaguzi mpaka tumalize salama. Mungu ibariki nchi yetu Tanzania. Mungu ibariki mkoa wa Rukwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.